Penda sana ndo anakuliza, ukipambana bure, wengi hawataki kukuona ukisifiwa. Msaada kipengele, rafiki yako ndo anakusaidia, ndugu sawa na bure, hata ukifanya kizuri kwa wanachukia. Yep. Watu wanasema unatumia Eliza kama kiki ili mambo yako yaende vipi? Yaende, okay. Vipi unathibitisha nini? Kipenda kwa Eliza zaidi ya kile kinachoonekana mtandaoni.
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Ndugu zangu, mnaendeleaje? Naitwa BIDOBIDO Star. I think mko poa. Ni mara nyingine tena nipo Benety Media, nimekuja kuwajibu maswali yenu jamani. Naomba tuwe pamoja, so kunisikiliza. Let's go first question. Chagua moja, viewers, followers au kumlinda Eliza asiumizwe. Ni kipi kina uzito kwako? Niseme kwamba vyote vina uzito kwangu kwa sababu vyote ni vya muhimu sana kwenye maisha yangu. Niseme kwamba nikiangalia hapa viewers, niseme viewers zinatokana na followers ambao wananitafuta pia na mashabiki zangu ambao wapo. Kwa hiyo niseme kwamba nikisema kwamba nichague kimoja kati ya hivi, hapo siwezi, kwa sababu vyote vina umuhimu kwangu. Eliza ana umuhimu kiupande wa maisha yangu, lakini pia followers na viewers pia zina umuhimu kiupande wa kazi yangu ya muziki. Kwa hiyo kila mtu ana umuhimu wake. Yeah. Swali lingine ni kwamba Stasha OG aliwahi kudai kuwa yeye ni bi mdogo wa Eliza. Vipi, unazungumziaje hilo kwa ufupi? Niseme kwamba hiyo ni kweli na hajadanganya kama alivyosema. Swali lingine anasema kwamba Frank Sion, Kizo Boy, Dick Really Vibration wote wametoa ngoma wiki iliyopita. Ngoma ipi unaikubali lakini pia inayokupa challenge ngoma yako ya Bambam? Mimi niseme kwamba zote ngoma ni kali pia ni nzuri. Kwa siku zote nasema kwamba mimi hakuna ngoma ambayo inanipatia mimi challenge kwa sababu mimi ni mimi, wao ni wao pia. Kwa sababu kwenye kazi inaweza ikawa ni kubwa, lakini the way utakavyopambana so ukafelisha kazi yako ama ndio ukazidi kusogeza kazi yako. Kwa hiyo niseme kwamba zote kazi zilikuwa ni nzuri, wasanii tumefanya vizuri. Kwa hiyo ni nyinyi mashabiki tu kutusupport. Swali lingine ni kwamba tumeona umecheza challenge ya wimbo wako mpya na Eliza. Kwa nini asiwe Stasha? Niseme kwamba kwenye challenge ambayo nimecheza na Eliza, kwanza niseme kwamba nilikuwa sipo kwenye mood kabisa wa kumtia tena Eliza kwenye kamera, kwa sababu niseme kwamba ilitokea baadhi ya vitu fulani ambavyo mimi sikupendaga, nikasema basi mke wangu sitakuwa namtia tena kwenye kamera yote. Lakini baada ya Bam Bam kuanza kufanya challenge, akanipigia simu akaniambia, jamani, mimi nataka tufanye challenge, mimi nimependa sana huo wimbo, nimependa sana. Nikamwambia kwamba hapana mamangu, mpaka alifikia kusema kwamba hawa hutaki mimi kuonekana kwenye kamera kisa ushanikataa ama haunipendi tena. Nikasema kwa ile kwa kusema kwamba labda tena simpendi, kidogo ikaniumiza kwa sababu ukija kuangalia mimi nampenda. Kwa nikaona kwamba anakuwa anawaza mambo mengine kisa mimi kukataa kufanya challenge. Basi nikaona basi sio mbaya. Unajua mimi huwaga sipendi Eliza kununa. Basi nikaamua kwanza kufanya naye challenge. Kwa ni kwa sababu aliomba na pia alipenda nyimbo. Twende, unajisikiaje ukisikia mashabiki zako wanasema wewe ndo namba moja camp? Niseme kwamba hii mimi najifeel good sana, pia inanipatia nguvu kubwa ya kuendelea na kuzidi kupambana, kwa sababu naamini kwamba nipo BIDOBIDO Star kwa ajili ya mashabiki zangu. Naamini kwamba nyinyi ndio mnanifanya nionekane mbele za watu au nipendeze, nifanye kazi nzuri, niandike vizuri, kwa sababu nyinyi ndio mnanisupport. Kwa hiyo kuna uwezekano mimi kufanya kazi kubwa, lakini the way mtakavyoshindwa kunisupport basi nikawa nimefeli tayari. Kwa hiyo nawapenda sana mashabiki zangu, mzidi kunisupport pia na feel good sana nikiona comment zenu. Swali lingine ni kwamba siku hizi wasanii wengi wametoa ngoma na wewe pia umetoa yako. Je, unajiaminije kazi yako itasimama katika ya kelele zote hizo au katikati ya kelele zote hizo? Niseme kwamba kazi yangu mimi itasimama, maana naamini kwamba watu ambao wananisupport ni mashabiki zangu, wao ndo nguvu yangu, nyinyi ndo nguvu yangu. Naamini kwamba mtanisupport kwa sababu mimi bila nyinyi siwezi. Kwa hiyo kuna uwezekano hata si tukachukua namba moja kisa kwamba nguvu yenu. Maana mimi kwenye kazi yangu mimi nimeshamaliza, nimeshapikia biti kali, nyimbo kali, inabaki sasa nyinyi kunisupport na tuondoke zetu. Nawapenda sana.
Kwa ndo kama hivyo. Swali lingine ni kwamba sisi mashabiki tunatamani utoe ngoma ambayo ina ladha tofauti na mapenzi. Niseme kwamba sio mbaya, kwa sababu niseme kwamba mimi kwanza kwenye kazi zangu hata pia ukizifuatilia sio mapenzi tu. Kwenye kazi zangu pia kuna nyimbo ambayo ni ya kimaisha. Dunia ni ile ile, unayempenda sana ndo anakuliza, ukipambana bure, wengi hawataki kukuona ukisifiwa, msaada kipengele, rafiki yako ndo anakusaidia, ndugu sawa na bure, hata ukifanya kizuri kwa wanachukia. Hii hapo ni moja kati ya kazi yangu ambayo sio mapenzi kabisa. Hata pia nyingine sawa, kuna nyingine ambayo nimepiga ambayo ni mapiano. Sina pesa ila na madem kibao, madanga niachie, Hamisa Mobetto, ex wangu wada, alifanya nili. Jamani, umo sio kwamba nimeimba kwamba au nimependwa hivi na hivi, no. But ni idea nyingine tofauti kabisa kabisa na mapenzi. Kwa ndo kama hivyo. Hata pia kuna kazi nyingine ambazo nimeziandaa ambazo ni tofauti kabisa na mapenzi. Kwa hiyo let's go, tufikishe muziki wetu mbali. Kuna msanii aliyetoa wimbo siku hizi inayokupa challenge ya kweli moyoni ambayo hutaki kusema hadharani. Mimi niseme kwamba challenge kwenye maisha ni moja kati ya kitu ambacho mpambanaji lazima utakutana nacho. Hata wafanyabiashara pia. Unaweza kushangaa leo umeingiza mzigo, unashangaa mwenzio pia akaingiza mzigo, afu unashangaa zote ni kali sana. Wewe unauza mzigo fulani, yeye pia vile vile. Kwa niseme kwamba challenge lazima itakuwepo tu, kwa sababu wewe utatamani uwe mkubwa au ufanye vizuri zaidi ya yule mfanyabiashara mwenzio. Kwa hata pia kwenye usanii, usanii ni kazi ambayo usipojenga mapambano kipeke yako mwenyewe huwezi ukaweza kufika mbele, kwa sababu kuna ile kwamba najifikiri nitafanya kitu gani ili kazi yangu ikubalike na isikike mbele za watu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni mapambano ambayo yapo moyoni, ambayo utapiganisha wewe na moyo wako na mashabiki zako pia. Sawa. Tuende swali lingine ni kwamba ulituahidi baada ya Ramadhani utakuja na tukio kubwa sana. Vipi, tutegemee nini baada ya Bambam? Niseme kwamba baada ya Bambam tutegemee tukio kubwa ambalo litazungumzika na zaidi na zaidi. Kwa hiyo niseme kwamba tu muwe macho kwangu zaidi sana. Yes, maana mimi ni kwamba hilo tukio linakaribia. Swali lingine ni kwamba tutegemee lini video ya Bambam? Hivi karibuni tu. Niseme kwamba stay tuned mashabiki zangu, video ya Bambam ipo loading. Niseme kwamba hivi karibuni nitaachia. Swali lingine ni kwamba watu wanasema unatumia Eliza kama kiki ili mambo yako yaende vipi? Yaende, okay. Vipi, unadhibitisha nini? Niseme kwamba ambaye anaweza kusema kwamba mimi natumia Eliza kama kiki, basi ni kwamba hajaona vitu ambavyo mimi navifanya. Kwa sababu sio kile kitu ambacho mimi nakifanyaga waga nakitia public, hapana. Niseme kwamba mimi, unajua hata kipindi mimi naanza kutangaza kwamba ni mtu wangu, nilitukanwa sana, nikasemwa sana, labda brazo wewe nyota hauna kupendwa. Lakini sikujali chochote kwa sababu niliamini kwamba nipo serious na kitu changu. Nikapambana, nikaaminisha watu kwamba nipo serious na nampenda Eliza. Kwa hiyo sometimes mtu akisema kwamba ni kiki, unaona labda pengine yeye kusema kwamba ni kiki ndo kiki. Kwa hiyo mimi nipo really kabisa, au nipo wazi, nampenda. Na utakavyoradisi wewe kwamba ni kiki, sio mbaya, but ukweli anaujua Eliza mwenyewe na watu ambao wananikubali, ambao wanaamini kwamba ambacho nakiongea ni kweli na ambao waga wanifuatilia. Maana mtu ambaye anafuatiliaga hawezi kusema kwamba ni kiki. Swali lingine ni kwamba sasa hivi mnafanya challenge pamoja wewe na Eliza. Je, hii ni burudani tu au kuna ujumbe nyuma yake? Niseme kwamba unajua wimbo wa mapenzi ni wimbo ambao kila mtu yote ambaye utasikia ukiwa na mchumba wako, kila mtu ambaye utasikia ukiwa na mahusiano, lazima kwamba tu utajua kwamba hii hapa inatuhusu. Mfano kama Bambam, sio tu mimi na Eliza, Bambam ni ya kila mtu ambaye yupo kwenye mahusiano. Ukiwa na bibi wako, Bambam inakuhusu. Tuambie yeye ndo kipenda roho, yeye ndo tulizo la moyo. Tuambie tu hivyo, utajua kwamba oh, kumbe ndo ushapendwa tayari. Kwa ndo kama hivyo, Bambam ni ya wote ambao wanapendana hapo kwenye mahusiano.
Hata kama hapo kwenye mahusiano, basi najua kwamba ushawahi kupenda, kwa hiyo lazima utaipenda tu. Watu wengi walizungumziaje ili kuumiza au kukupa nguvu zaidi kwenye mahusiano yako na Eliza? Mimi niseme kama nilivyowaambia kwamba kipindi mimi naweza kusema kwamba Eliza ni mtu wangu. So kuna baadhi ya watu husema, oh bro, labda haoni wanawake mpaka kwenda kumpenda Eliza. Kuna kitu gani ambacho kipo nyuma pazia? Nikasema unajua siku zote unasemaga kwamba katika maisha usifuate kila ambacho watu wanakitaka. Force watu wakubali kile ambacho wanakitaka, kwa sababu ukisema kwamba utake watu ambacho wanakitaka itakugharimu sana. Ndio pale ambako unakutaga hata mwelekazi kaolewa afu hajazoea kazi, unashangaa si akijaribu kufagia asubuhi anashindwa, kuona kwamba ni mambo ambayo hajazoea, ni mvivu. Kuna maana ukitaka kuforce maisha ambayo ulikuwa hauna, au ukitaka kuforce maisha ambayo wewe mwenyewe sawa, wewe huwezi, usiforce. Ni afadhali ukaforce maisha ambayo unazoea watu wakukubali. Ndio maana nasemaga hata kwenye maisha, hata kwenye uimbaji, hata kwenye content, lazima utaforce, sawa, lazima utaforce kila ambacho wewe unakifanyaga. So mashabiki wafanyeje? Wakuzoea kwenye kile kitu, wakukubali. Kwa ndo kama hivyo. Lingine ni kwamba ipi majina yako halisi? Niseme kwamba majina yangu halisi inafahamika, but this time nipo hapa kikazi na nafikiri mnafahamu kwa jina la BIDOBIDO Star. Na maana kwenye uhalisia wangu wa kazi naitwa BIDOBIDO Star. Yes. Lakini pia swali lingine ni kwamba tutegemee lini video ya Bambam? Niseme kwamba video ya Bambam hivi karibuni itakuwa out. Kwa niseme kwamba mashabiki zangu sijawahi kuangusha. Nyimbo nimeandaa vizuri, pia video sitaki kuangusha, sitaki kuwafanya mkajutia sana kunifuatilia. Kwa naamini kwamba kazi ni nzuri, pia video ni nzuri. So hivi karibuni video nitaiachia. Video Bambam loading. Niseme swali lingine ni kwamba ni kitu gani hasa unakipenda kwa Eliza zaidi ya kile kinachoonekana mtandaoni? Mimi niseme kwamba unajua siku zote katika maisha ukiwa na mtu ambaye unampenda au kwenye mahusiano, wewe kusema kwamba eti labda ukaambia watu wengine bana fulani ogana nampenda kitu fulani. Hapana, kwa sababu kipenda cha roho inakuwa ni kwamba ni siri ya moyo wake mwenyewe. Kwa nikwambia kama mimi napenda kitu fulani alafu uje kumfuata, uje kumpiga au kumuumiza, nikwambia kwamba mimi nakuwa nampendea nini sura? Aya, sawa, sio mbaya. Alafu unafanya labda mchakato, unaenda kumuunguza sura ukitegemea kwamba kunikomesha bana. Mimi ambacho aga nampendea mama yangu, maana mimi aga napenda kumuita mama yangu. Siwezi kuambia jamani, ni siri ya mimi na yeye. But hata nyinyi wenyewe mnaona kila mtu na kila ambacho kinampendeza machoni. But mambo mengi ni secret. Kwa ndo kama hivyo, but ndo kama hivyo tu, mimi nampenda the way kila kitu cha kwake mimi nakipenda. Sina ubaguzi kusema kwamba mimi nampenda hiki au mimi napenda kitu fulani, hapana. Sina ubaguzi wote. Kwa mimi napenda kila kitu kwa Eliza. Everything that you see, I like it. I like him. Swali lingine ni kwamba ikitokea Eliza aache kabisa kushiriki kwenye content zako, utaheshimu au utaona career yako inatetereka? Mimi niseme kwamba kwanza kitu cha kujua kwamba mimi sio content creator. Hapana, mimi si create content. Mimi ni msanii na mimi sio comedian. Mimi sio nani, mimi ni msanii. Kwa hiyo maana kumposti Eliza sio kwamba pengine mimi ndo na create content, hapana. Kumposti Eliza ni moja kati ya upendo ambao nauonesha tu siku zote. Unajua kuposti mtu ni kitu ambacho ni kidogo sana tu, lakini hicho kitu kidogo kinaleta maana nyingi sana kwa watu ambao wanapendana. Ndio maana sometime hata ikitokea mtu unamposti sometime, au labda ukiona umepostiwa na mtu wako ni happy kweli, happy happy kweli, unashangaa baby yangu ameniposti moja mbili tatu. Kwa hiyo utajifeel happy sana kuona kwamba amekuposti, ni kwamba ameonyesha kwamba wewe ndo peke yako na sio kumposti ile asili moja kwamba aone peke yake. Hapa hujamposti. Mposti ya watu wengi wamuone, ujue kwamba kweli wewe unapendwa na fulani. Ndio mahusiano. Mahusiano. Nakupenda, nakupenda. Huja hata kuniposti. Jamani, sio kweli. Kama unanipenda basi niposti, nijue kama unanipenda. Kitu kama na hicho, kondo kama hivyo. Lakini Ni pia swali lingine, unadhani nini kinakutofautisha na wasanii wengine? Mimi niseme kwamba ambacho kinanitofautisha na wasanii wengine ni kwamba the way mimi ninavyo play, lakini pia mimi ni mtu ambaye napendwa na mashabiki. Pia naheshimu sana mashabiki zangu. Kwa mimi ni mtu ambaye ni bora ukanichezea vitu vingine, hapana kuchezea mashabiki zangu. Maana ni watu ambao wananiheshimu. Kwa ukipenda kuniuzi mimi basi muuzi shabiki yangu. Ukipenda kuiona hasira yangu basi mtukane shabiki yangu au mkosee heshima shabiki yangu. Maana mimi ni mtu ambaye huwaga naheshimu sana mashabiki zangu. Mimi ni mtu ambaye huwaga napenda sana mashabiki zangu. Unaona, kwa ndo kama hivyo. Mimi ni mtu ambaye huwaga naheshimu sana mashabiki zangu. Lakini pia mimi ni mtu ambaye sinaga bifu na msanii yoyote. Yaani mimi kwenye maisha yangu huwaga sijafikiria hata kuforce bifu na mtu yoyote. Lakini pia kama wewe utaforce bifu sio mbaya. But usitegemee kwamba mimi nitakuja kujibu kwamba kwa kutafuta bifu na wewe, hapana. Mimi ni msanii ambaye najua kwamba maisha ni kama haya haya tu. Leo niko hivi, kesho nitashuka zaidi ya hapa, nitashuka zaidi na zaidi, nitakuja kwako, utakuja kuomba msaada. Bana, tufanye collab, utanipandisha kama nimeshuka. Na mimi labda unaweza ukaongea nani mtandaoni, but ukishuka utakuja video, naomba tufanye kazi. Na mimi nitakupandisha kama niko active. Kwa hiyo ni kwamba maisha mtu waga hajui kipi kinakuja mbele. Kwa hiyo ni bora mtu ukaishi tu vizuri. Hicho pia ni kitu ambacho mimi waga kinitofautisha. Mimi sinaga bifu na msanii yoyote. Tuimbe kazi tu, maana tunaimbia ni nyinyi mashabiki. Kwa hiyo ndo kama, lakini pia mimi ni msanii ambaye kwenye kuandika mimi ni waga najituma sana. Mimi ni msanii ambaye waga sitegemei kwamba nitaenda kwa mtu naomba nyimbo moja mbili tatu niimbe. Mimi ni mtu ambaye nawaga naumiza kichwa changu peke yangu kufikiria kipi ambacho nitaimbia mashabiki zangu wapendwa. Kwa ndo kama hivyo, hicho pia waga najivunia sana kwa sababu kutunga sio kazi, bali ni bidii yako mwenyewe. Ukiamua kwamba bana, mimi mashabiki zangu sitakuwa na waboa, nitakuwa naandikia kitu fulani kizuri, watapenda tu. Kwa ndo kama hivyo, hicho pia ni tofauti na baadhi wengine wasanii. Sijui wengine wasanii, but naongea mimi kama mimi Bido Star. Swali lingine ni kwamba wimbo wako wa Bambam unafanya vizuri kwa sasa uko mtandaoni, nini siri ya mafanikio? Mimi niseme kwamba hakuna siri yoyote zaidi tu ya mashabiki zangu. Maana mimi nasema kwamba kila kitu ambacho mnakiona mtandaoni ni kwa ajili ya mashabiki zangu, ndugu zangu ambao wananisupport. Kwa hiyo niseme kwamba hakuna siri yoyote, bali siri tu ni ndugu zangu na mashabiki zangu ambao mnanisupport. Kwa hiyo kila ambacho mnakiona hata mtandaoni, viewers, challenge nini, ni ndugu zangu tu, ni mashabiki zangu ambao wananisupport, pia na ndugu zangu ambao mnanisupport. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Na swali kabisa ya mwisho, yani sijafungua hii swali, unaona labda ikawa ndo swali kubwa zaidi na zaidi. Kwa hii ndo swali ya mwisho, twende nayo. Kuna uongo uliowahi kusema ili tu uonekane msanii mkubwa? Kama nilivyoambia, huenda hii hapa ikawa swali kubwa. Mimi kwenye maisha mimi sijawahi kuishi kwenye mambo ya uongo. Maana mimi ambacho mnakionaga ni real kabisa. Mimi si kusema kwamba, maana kuna wale wengine anakuambia kwamba oh, mimi maisha yangu ni 1 2 3. Oh, vipi hali fresh, naomba unitumie pesa kadhaa. Lakini mimi sinaga mambo kama na hayo. Mimi kila kitu ambacho mnakiona, mimi maisha yangu sio makubwa na sio madogo. Mimi naishi tu kawaida kawaida yani. Kawaida kawaida yani, japo kuwa maisha ni magumu ila na force force hivyo hivyo. Maana kwenye maisha yetu sio wasanii, ni maisha magumu sana. Ushangae kwamba tutaenda tunakutana na watu ambao wanakuambia, "Oh, msanii, naomba buku." Mbea mimi sina buku. Ah, msanii kwani utapanaje buku? Acha uchoyo, buku huwezi ukakosa. Lakini maisha yetu wenyewe kwamba ni kama sisi nyinyi kama hamkutusupport, tutakuwa kama nyinyi. Kwa hiyo ina maana sisi nguvu kubwa kama tunakula tunavaa ni kwa ajili yenu. Ina maana tunatoa nguvu kutoka kwenu. Kwa hiyo ndo kama hivyo. So kitu kama na hicho ningependa ukijua kwamba nyinyi mlikuwa mnatamani niwadanganye kitu gani, kwa sababu mimi siwezi nikawadanganya. Maana kila kitu ambacho nyinyi mnakiona mtandaoni, amini kwamba hivi vyote ambavyo mimi nawaambia ni kweli. Sasa nikianza kuwadanganya ni mashabiki zangu kweli niwaambie nani sasa jamani? Kwa ndo kama hivyo, Bambam video ipo loading sasa hivi. Kwa hiyo stay tuned jamani, mimi nategemea sana support yenu, mnisupport, muwe na mimi makini sana. Naamini kwamba mkinisupport Mungu atasaidia. So kama kuna ambaye hajatembelea mtandao wa kijamii basi ani search BIDOBIDO Star all platforms. Na kama ni first time jamani, mmenisikia kupitia Benety Media.
My first time, basi subscribe, like na comment. Kama una ushauri basi utanishauri hapo kwenye comment, nitapitia mashabiki zangu jamani. Nitapitia comment zenu na nitazisoma. Asante sana.